Mtazamaji, kwamba naibu rais Rigathi Gachagua na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja hawachukui nafasi yoyote kuhusiana na kukashifiana bado ni siri wazi, na suala ambalo liliibuka kutokana na uamuzi wa Sakaja kufukuza matatu katikati ya CBD sasa limeenea hadi kwenye siasa za kikabila, huku akimshutumu mkuu wa pili naibu rais kwa kujaribu kumchafua kuhusiana na masuala ya Nairobi. Lakini katika hali ya kutatanisha, mkuu huyo wa pili akijibu matamshi ya Sakaja kumradhi hapo jana, ambapo alimtaja kuwa mkabila wa Kikuyu, alishangaa kwa nini hakuitwa hivyo alipomtaka Askofu Wanjiru kuachia kiti hicho cha ugavana kwa niaba yake Sakaja. Pia Rigathi Gachagua alishangaa iwapo Igathe alikuwa Mkamba, nikinukuu, "Sisi si wa kabila na mimi si wa kabila. Wakati gavana Johnson Sakaja alipokuwa akichaguliwa kulikuwa na Margaret Wanjiru ambaye nilimwomba aondoe matarajio yake kwa kijana huyo. Je, hilo lilikuwa la kikabila? Kulikuwa na Igathe ambaye nilikusanya watu dhidi yake. Je, nilikuwa wa kabila?" Aliuliza na kuongeza kuwa kulikuwa na kundi la watu ambao walikuwa wamejitokeza kumchafua kwa misingi ya kikabila. Nikirejelea nukuu ambayo iliweza kuchapishwa na gazeti aminika la habari nchini, kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu ilisema hivi: "Who they call themselves to ruin your businesses, he said. DP Gachagua also told of critics who accused him of being a tribal leader whose only focus is presenting the interest of the Kikuyu community, noting that those calling him tribal are disrespectfully.